Kwa majina naitwa Elias Ngailo, mimi ni katibu wa kanisa Anglican hapa Makambako. Sisi wenyewe tumeshangaa, imetushangaza sana kwamba ni kweli huyo mtu tumemuona akiwa utupu, hana nguo na kidogo akili yake sio nzuri sana, sio mtu wa, huwezi kusema mtu ana akili timamu 100%, lakini ukizungumza anaweza mkaelewana, mnaweza mkazungumza kwa sababu tumemhoji baadhi ya maswali, anasema yeye ni wa Morogoro. Sasa umekujaje huku? Ndio hawezi kujieleza. Sasa baada ya kumuona katika hali ile, sisi tulifadhaika kidogo, tukaona ni vizuri tumsaidie kwa kumtafutia angalau ahifadhi mwili wake. Kwa hiyo tumtafutia nguo, tukamvalisha, akavaa vizuri. Baada ya hapo sasa tukaona hakuna namna nyingine, lazima tupeleke kwenye vyombo vya usalama ili wao wajue namna gani wataweza kumsaidia. Maana sisi uwezo wetu tulivyomsaidia zile nguo, tukaona sasa tumefikia mwisho, hatuna ya zaidi. Kwa hiyo tulimpeleka kituo cha polisi, kule amepokelewa. Kwa hiyo sasa huko hatujui kinachoendelea.
Amejaribu kujitambulisha majina mkafahamu majina yake au imekuwaje zaidi?
Majina alijitambulisha kama Sambo de Rama, kitu kama Rama. Nakumbuka hilo jina. Alisema nani sijui Rama. Basi baada ya hapo hatukunani tena.
Anakadiriwa kuwa na miaka mingapi mnavyomwona?
Yule anaweza kuwa miaka 40 na kuendelea. Ni mtu mzima.
Na anaeleza yani amekuja kufanya nini? Ndo au tuamini katika zile kusema ni imani za kishirikina, mtu kaja kanasa kanisani, au tuamini nini katibu?
Swala la imani za kishirikina kwa kweli ni ngumu kuamini sana, lakini pengine inawezekana. Pengine inawezekana kwamba ni kweli alikuwa kwenye hatari kwa mambo hayo. Kwa hiyo inawezekana ni masuala ya ushirikina. Lakini inawezekana pengine huyu mtu ametoka mahali, sasa baada ya kufika usiku akaona hakuna kwa kwenda, akajihifadhi pale. Ila sasa cha kushangaza, kwa nini yupo uchi? Ndio hicho hata sisi tunashangaa.
Na hapo madhabahuni mlimkuta akiwa katika hali gani? Amelala au amekaa tu?
Yule alikuwa amelala.
Na ni mbele ya madhabahu kabisa.
Madhabahu yetu ambayo ni mpya, kanisa jipya ambalo bado hatujakamilisha. Sasa pale mbele kwa sababu huwa tunaabudia pale, tumetengeneza kama kanani kidogo hivi, kama kachemba. Sasa yeye alipofika pale aliingia tu mle ndani akalala.
Na inaleta tafsiri gani kwa wenyewe kama kanisa?
Sisi kama kanisa tunachokiona ni kwamba pengine huyu alikuwa anataka msaada na akajua kwamba hili ni kanisa, nikifika hapa siwezi kupata madhara yoyote. Labda sisi ndio tunachoamini. Kwa hiyo na sisi tukaona tumsaidie, kwa sababu hajaleta madhara yoyote katika kanisa. Yeye amefika amelala kwa amani kabisa na akajiona yuko na amani. Basi tukaona tumsaidie kwa namna hiyo.
Na anasema ametoka Morogoro. Anaeleza aidha hapa amefikia wapi au walikuwa watu wangapi?
Hasemi. Yeye tu anasema mimi bwana kwetu Morogoro basi. Ukimuuliza zaidi ya hapo haelezi. Inawezekana labda kwa hayo mambo ambayo yanasemekana kwamba ni ya ushirikina, pengine yanaweza kuwa yanahusika, lakini sisi Wakristo huwa hatuna imani sana katika hayo. Kwa sababu asubuhi ilikuwa mapema sana, hatukupata kunani kwa watu wengi sana, isipokuwa tu tulikuwepo sisi Wakristo, na kwa sababu mchungaji wetu alikuwa amepata msiba, kwa hiyo wachache tulikuwepo hapa. Wengi walitaharuki wakashangaa, lakini wakasema huyu mtu tumsaidie kwa namna hii ili aweze kuondoka katika eneo letu, mpeleke mahali ambapo ni salama. Mimi binafsi nawasihi sana ndugu zangu, tunapoona watu kama hawa tusijaribu kufanya lolote, tuwasaidie, alafu tuwapeleke mahali ambapo wanaweza kupata msaada zaidi. Mtu kama huyu kusema kwamba aanze kumtembeza mitaani haipendezi. Ni kumsaidia, kumpeleka mahali ambapo ni salama, apate msaada mwingine. Na mahali salama kwetu sisi ni polisi. Sisi.
Mimi majina naitwa John Kisogo. Mimi ni mwinjilisti wa pale kanisa lile la Anglikana Makambako. Siwezi kuthibitisha kabisa kwamba yeye ni mchawi kwa sababu sijajiridhisha kwamba ni mchawi, ila tu kwa hali inavyoonyesha, yani inaonekana ani kama anatumika kwa namna nyingine ambayo ni ya tofauti kwa uhalisia, kwa sababu anafahamu zote, akihojiwa anajieleza na alikotoka na alifikia wapi anaeleza, ila pale kanisani kwetu ndio amekutwa madhabahuni. Amekutwa madhabahuni. Nilivyomhoji ametaja majina yake yote matatu na anatokea wapi na alikuwa na nani. Mwenzake anasema anaitwa Lasi. Mimi nimefika pale saa 11, ilikuwa saa 11:30, lakini yeye amepatikana saa 8.
Usiku, akabaki analindwa na yule mlinzi. Mlinzi alitoa taarifa kwa mchungaji, mchungaji akasema endelea kumtunza huyo mtu hapo asiondoke. Ndio nilipofika mimi, ndio tukaanza na utaratibu sasa kwamba nikasema huyu mtu anatakiwa pia tumfanyie huduma ya maombi, alafu tumuhifadhi apewe mavazi. Lakini baada ya kuwa tumeripoti pia polisi, walipiga simu polisi ili wao wanajua kwamba kuna nini kilicho. Yeye anatokea Morogoro, jina lake anaitwa Lama. Jina la baba yake nimesahau kidogo, lakini dini yeye alivyotamka anasema anaitwa Lama Mdalu. Anasema yani hata kufika pale yeye haelewi, ila alijikuta tu yuko pale madhabahuni. Nikasema umefika ukiwa peke yako? Akasema kulikuwa na mwenzangu. Mwenzangu huyu nani anaitwa, na akasema anaitwa Lasi huyu ambaye amekuja kunipiga hapa ninapofanywa nani maombi. Ana wakati tunamfanyia huduma akasema mbona mwenzenu Lasi ananipiga? Amesema kwa nini nimefanya kitu hiki? Baada ya kuwa tumemfanyia hizo huduma ndio tukamchukua tukawasiliana na mchungaji. Mchungaji akasema jamani, kulingana na mimi mwenzenu na tatizo kama hili lililojitokeza la kufiwa na mkwe, naomba mpeleke wapi? Fanya utaratibu apelekwe polisi. Yaani kama alivyozaliwa. Ila sasa ukimwangalia kwa hali ya uhalisia ni mtu anayejitambua na anaelewa. Na pale madhabahuni tulivyofika sisi akawa anajifunika sasa, anajificha kwa kupitia zile nguo za pale madhabahuni. Anajifunika sasa, anavuta zile ndo anajifunika kujihifadhi. Kwa hali ya kibinadamu sisi hatuwezi kusema lolote, ila Mungu inawezekana na makusudi kwa yule bwana. Kuna kitu ambacho labda pengine kama kuna kitu kilicho silini kilikuwa kinyume na mpango wa Mungu, basi Mungu ameamua kukiweka wazi kwa kupitia yeye kuthibitisha kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. Mimi nataka niseme ni sehemu ya kujifunza kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa Mungu ana makusudi, ila anapaswa kusimama kwenye nafasi ambayo ametambua kwamba Mungu amempa hiyo nafasi, ili kama walikuwa asimama kwa ulegelege, basi sasa watasimama kwa umakini kwamba wanatakiwa kuwa kama ni waombaji wasimame kwenye nafasi ya kuomba kwa bidii na kwa nguvu, ili uwepo wa Mungu uendelee kushuka kwenye madhabahu hii.
Mimi naitwa Christopher Mtweve, ni mtunza hazina wa kanisa pale Anglikana Makambako. Mlinzi wa kanisa pale ndio alimkuta usiku wa manane ameingia kwenye jengo ambalo bado linaendelea na ujenzi, akamwarifu mchungaji pale, akamgongea mchungaji. Sasa mchungaji amefiwa, kwa hiyo hakuchukua hatua nyingine zaidi mpaka tulipoenda sisi asubuhi, na kweli tukamkuta yupo pale uchi, hana nguo yoyote. Mimi kumuuliza jina lake akasema anaitwa Rama. Kaambia unatoka wapi? Akasema natoka Morogoro. Unakwenda wapi? Akasema kwenda hapa hapa. Kwa hiyo naona kama akili zake hazipo sawa sawa. Sasa pale yeye ni mgonjwa wa afya ya akili. Unachomuuliza anakielewa. Si kana kwamba amepoteza fahamu kabisa, hapana. Unachomuuliza anakujibu. Kwa hiyo kidogo akili anayo, lakini kwa hali tuliyomkuta pale na tatizo la afya ya akili. Hakuna tukio lililofanya na hakuna jeraha. Maana nilipompeleka kwa kama amejeruhiwa, akaambia hapana, hajajeruhiwa, yupo salama tu.